Yes, bana, mambo vipi? Tunaendelea na challenge yetu ama swali letu kati ya simu na mpenzi, kipi kipaumbele katika maisha yako na kipi ambacho kinatumia hela nyingi katika maisha yako. Hivyo basi tuendelea kukutana na ndugu na jamaa na marafiki ambao tunaweza kuulizana nao maswali swali kama hili, alafu tunakuwa tunaona namna gani tunaweza tukasaidiana. So nipo na dadangu mmoja hapa. Dada, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Raina.
Nani?
Raina.
Raina. Okay. Sasa dada Raina, nilikuwa na swali dogo hapa naweza nikakuuliza, sijui upo tayari?
Ya, niko tayari.
Una mpenzi?
Hapana.
Ila ulishawahi kuwa na mpenzi?
Yes.
Na kipindi upo na mpenzi ulishawahi kumiliki simu?
Ndiyo.
Kipindi unamiliki simu na upo na mpenzi, ushawahi kutoa hela yako kumsaidia mpenzi wako?
Ndiyo.
Kama shingapi una kwenye akili haraka haraka, yani inapokuja kama shingapi hivi?
Kama 100,000.
Kama 100,000.
Yes.
Hiyo ni kwa jumla hela zote au hiyo ilikuwa ni ya mara moja?
Ilikuwa ni ya mara moja.
Ya mara moja.
Yeah.
Ila ndo kiasi kikubwa ambacho uliweza kumsaidia.
Ndiyo.
Sasa kipindi ambapo upo na mpenzi wako na unamiliki simu, kati ya simu na mpenzi, kipi ambacho kilikuwa kinatumia hela nyingi kutoka kwako?
Simu.
Kwa nini simu na si mpenzi?
Kwa sababu simu mara nyingi ndo nakuwa na matumizi naye na nakuwa naweka hela sana. Kama bando.
Kwa hiyo simu inakuwa ni inatumia hela nyingi kwa sababu ya bando na mawasiliano.
Yes.
Lakini mpenzi yeye ambacho kilikuwa kinafanya utumie hela yako kwa mpenzi wako ni nini hasa?
Ikitokea tu labda ameniomba naweza nikampatia, lakini sio kwamba ananiomba mara kwa mara, hapana.
Ah, safi. Sasa kuna mtu ambaye anakutazama hapa, yeye kwenye maisha yake kati ya simu na mpenzi amemtanguliza mpenzi ndo wa kwanza, wengine simu ndo ya kwanza. Sasa wewe unamshauri nini anayekutazama? Kati ya simu na mpenzi, kipi kiwe kipaumbele, kipi kitumie hela nyingi kwenye maisha yake?
Inategemea kwanza na uhitaji aliokuwa nao. Simu hatuwezi kukosa mawasiliano. Lakini hata mpenzi pia kama ana shida unaweza kumsaidia, lakini sio ile ndo kila siku. Hapana.
Aha, kwa hiyo inategemea yani kati ya mpenzi na simu ni yeye kaweka kipaumbele kipi. Aha, na vyote vina faida lakini
Ni kweli.
wewe unahisi chenye faida kubwa kati ya simu na mpenzi ni nini?
Kwangu mimi nitasema ni simu.
Kwa hiyo kati ya mpenzi na simu ambacho unaona bora cha kupoteza iwe ni simu au mpenzi?
Mpenzi.
Bora apotee mpenzi sio simu. Dadangu umetisha sana. E bana, nilikuwa na dadangu hapa anakwambia yeye simu na mpenzi bora kwake ni simu. Nasema na kati ya simu na mpenzi ambacho naona bora kipotee, bora ipotee, apotee mpenzi ila simu aipate. Wako mtangazaji ni Jafet Tweve tukiwa Meron Studio. So tunaendelea kuuliza watu wengine tuweze kujua ni kipi ambacho kipaumbele kwenye maisha yake na kipi ambacho anakiona cha muhimu kwenye maisha yake kati ya simu na mpenzi. Enjoy.